Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
Linda.
Oh, na, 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 na. Akeri tena nilivyoona namba zako kwenye simu zinaita, kwanza namba ngeni, nani kanikumbuka, nikasikia sauti yako nikahisi malaika,
Eh, shoga yangu. Dazita ndo kashaondoka hivi. Kaenda za kijijini, kasema wazazi wake wamemuita sijui, maana muda fulani nilienda nyumbani kwake pale, kaniambia wazazi sijui wamemuita kijijini kwa atakaa miezi miwili.
eti umenikosea namba, nitafuta
Sasa sijui ndo ya kizungu au ya kibongo, hapo bado sijamuelewa.
hata uzuri wako nikahisi,
Si unajua nao wabongo akisema miezi miwili minne. Yaani miwili akisema ongeza kwako miwili.
maana sauti yako ilipandisha ibilisi,
Ni kweli kashaondoka, ila sasa wewe shoga yangu, wewe bila Danzita uishi?
Naishi na naishi vizuri tu, si nipo na wewe shoga yangu, lakini mazoea yale tumezoea kuwa watatu, tukienda huku tupo wote, tukienda huku.
nikaanza stori za kirafiki,
Yaani hapa naona kama nimefiwa, japokuwa naweza nikasurvive mimi mwenyewe, lakini ndio hivyo mazoea tu ndio yanaonitesa, hamna kingine.
mimi kasema sio kweli,
Hamna bana, tutazoea tu, tumeacha manyonyo sembuse shoga, tuondoke bana.
sio kweli,
Ah, poa.
sio kweli, sio kweli, sio kweli. Kwani mapenzi ni nini? Mbona yananichanganya? Mzigo wa mapenzi sijui ni utuyama, na huruma yangu mimi ndo imeniponza jama. Oh, kwa wazazi wake kanitambulisha kufa kuzikana. Kwa sababu ya mapenzi mnauana, yani hata najuta na nyinyi kujuana, najikuta nati moyoni naumia, izambi ya ku
Sogea nakwambia. Tabia. Tabia. Mimi nani yako?
Dada yangu.
Dada yako nani? Naomba unisikilize kwa makini. Naomba uwe makini na yule shemeji yako, nitakuja kukufanya kitu kibaya.
Dada, shemeji yupo kwani unamzungumzia wewe?
Haujui nimekuja na nani?
Dada yangu. Hadi mimi?
Eti hadi mimi nilishakuelekeza. Yaani hapa ndo nakwambia uwe makini, jichanganye.
anadanganya, mimi na yeye hatujai kupendana, sio kweli. Oh, no, oh, no, oh, no, oh, no. Meseji ya mapenzi ananitumia, haipiti nusu saa bila kunipigia, tena message sauti yangu kuisikia.
Fuatilia fuatilia shoga yako anakuletea umbea huu.
Shoga yangu, tabia yako mbaya. Hata kuniambia kama mumeo yupo ndani.
Ondoka hapa nitakupita na tambareki. Wewe shoga yako sitaki kumuona hapa. Huyu mgombanishi kwenye ndoa za watu. Chukua na begi lako. Shika hili. Ah.
Wanifukuzia wapi mimi jamani, naenda wapi?
Wewe utajua mwenye pa kwenda, shika na hili. Ah.
Mume wangu usifanye hivyo bwana.
Wewe, hata mlango.
Nisamehe basi, nisamehe.
Nikusamee nini?
Nisamehe. Kwani mimi nimekosa nini?
Siwezi kukusamee. Kosa hili haliwezi kurekebishika leo wala kesho. Wewe mnene sana ndio maana kuacha. Haya, kuwa mwembamba.
Mume wangu, mbona hivyo lakini nimekosea nini mimi?
Umeshindwa, haya nyanyuka, nyanyuka.
Mume wangu nisamehe mimi.
Fine. Nyanyuka bana.
Nikosea nini? Si unisamehe kama nimekukosea jamani.
Haya, nenda kwa askari rekebisha huko alafu nitakusamehe. Haya, nyanyuka. Nyanyuka.
Oh, na, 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 na.
Simama. Shida yako mnene sana haya. Shika.
Mume wangu watoto.
Nikusamehe haya, nimekusamehe haya, kuwa mwembamba.
Nilivyoona namba zako kwenye simu zinaita,
Umeshindwa. Haya, nenda nyumbani.
kwanza namba
Mume wangu watoto wangu jamani.
Nenda bana. Wewe.
nani kanikumbuka, Nikasikia sauti yako nikahisi malaika.
Kwa nini unang'ang'ania ududu? Kwa Nini kung'ang'ania? Dunia nzima hii ninao peke yangu.
Eti umekosea namba, mimi kunitafuta. Hata uzuri wako nikahisi, maana sauti yako ilipandisha ibilisi, na tukaanza stori za kirafiki. Mimi nikasema kwako siambiliki, ona sio kweli, sio kweli,
Wewe nini?
Nikupe ubuyu na wewe au hutaki niondoke?
sio kweli,
Unanivutavuta tu. Ah, nini sasa?
Sasa sikiliza nikwambie. Mwenzako jana si ndo nilikaa na dada Zia. Yule shemeji yetu Jegwa aliyokuja naye siku ile, aliyotutambulisha pale, kasema hivi hajawahi kutoka naye kimwili.
We.
Ndo nakwambia hivyo. Tena katoka kuniambia jana shoga yangu.
Kweli?
Hata sijaamini.
Acha utani wako basi.
Ndio hivyo nakwambia ukweli.
Kwani mapenzi ni nini?
Nishai kukudanganya wewe?
Mbona yananichanganya?
Kuna kitu nataka nikwambie.
Mzigo wa mapenzi sijui ni utuyama,
Kitu gani? Unakumbuka ile namba ambayo nilikuwa naongea nayo sana na kuchati chati sana?
na huruma yangu mimi ndo
Ah, ndio naikumbuka.
Unaikumbuka vizuri?
imeniponza jama.
Naikumbuka vizuri.
Sasa nikwambie na nikufafanulie, nikuweke wazi.
Kwa wazazi wake kanitambulisha kufa kuzikana,
Yaani yule mtu nilikuwa naongea naye ndio mwenyewe Jegwa.
kwa sababu ya mapenzi mnaua,
Yaani hapa nilipo na nilivyomuona hapa kaja na dada, nimepoteza matumaini yote.
yeah, hata najuta.